Hebu jaribu kuvuta picha, unaishi sehemu ambayo ni marufuku kupenda ama kupendana. Yaani ni ruksa kufanya chochote, lakini mapenzi ni marufuku. Hapa sizungumzii mapenzi ya bwana na bibi peke yake, bali hata yale mapenzi ya mzazi na mwanaye. Ehe, yaani ni dhambi kubwa sana kuwepo kwa kitu ambacho kinaitwa mapenzi. Hiki ni kitu ambacho kilikuwepo kwenye Kingdom ya The Ice Queen ndani ya movie ambayo ilikuwa inaitwa The Huntsman. Movie hii ni ya mwaka 2016 na ni moja kati ya movie kali sana ambayo unapaswa kuitazama. Ndani ya movie The Ice Queen ama Malkia wa Barafu alikuwa anaitwa Freya, na kabla ya kuwa na kingdom yake malkia huyo alikuwa ni mtu wa kawaida sana. Alikuwa akiishi yeye pamoja na dada yake, na sehemu aliyokuwa akiishi dada yake ndio aliyekuwa kiongozi. Sasa kutokana na uchawi ambaye ulikuwepo ndani ya dada yake ulisababisha asiweze kupata mtoto wala kupenda. Lakini kwa upande wa Freya mwenyewe alifanikiwa kupata mchumba na akazaa naye mtoto wa kike. Dada yake Freya alikuwa na uchawi ambaye ulikuwa unatoka kwenye kioo. Kioo hicho kilikuwa kinaitwa The Mirror on the Wall, na alikuwa akikitumia kioo hicho kupata maswali ambayo alikuwa anajiuliza. Siku moja alikiuliza kioo swali, ni nani bora kuliko wote? Yaani kwenye hii kingdom yangu ni nani bora kuliko yote? Kioo kilimjibu, ni wewe malkia wangu, lakini si kwa muda mrefu, kwani mdogo wako amejifungua mtoto wa kike ambaye atakuja kuwa mzuri na bora sana kuliko wewe. Dada yake na Freya hakupendezwa sana na jibu lile. Alikwenda usiku ule ule kwa chumba ambacho alikuwa amelala mpenzi wake na Freya na kumroga. Bwana yule alitoka pale na kwenda kumchoma moto mtoto wao, mtoto ambao walikuwa wamezaa na Freya. Freya ambaye alikuwa nje ya nyumba alisituka baada ya kuona moto mkubwa sana ukiwaka. Upesi alikimbilia eneo ambalo alipokuwepo mtoto na kufika alikuta mtoto amekwisha teketea, lakini pembeni yake alikuwepo mchumba wake ambaye alikiri kwamba hakuwa na jinsi nyingine ya kufanya tofauti na hivyo. Kufumba na kufumbua, hasira kali sana zilitoka kwenye kwa Freya na kusababisha kutoka kwa barafu kubwa ambayo ilisababisha baridi na kumgandisha mpenzi wake. Kitendo hiki ndicho ambacho kilisababisha kifo cha yule bwana. Sasa tangu siku ile moyo wa Freya ukawa baridi sana, akawa mtu asiyeamini kabisa kwenye mapenzi. Tena nywele zake zikawa nyeupe na rangi yake ikawa nyeupe sana. Na kuanzia siku ile aliondoka kwa dada yake na kwenda kuanzisha falme yake, na falme hiyo ndio ambayo aliita The Kingdom of Ice Queen. Falme hiyo ilikuwa zaidi kwa kuteka falme nyingine ndogo ndogo ambazo zilikuwa jirani yake, na kwa kuteka kingdom hizo ndio ambayo kingdom yake ikawa kubwa zaidi. Sheria kuu ya falme hii ilikuwa ni marufuku kupenda ama kupendana. Moja kati ya njia ambazo alikuwa akizitumia malkia huyo kuteka kingdom ndogo ndogo ni kwa kutumia jeshi lake ambalo alikuwa analiita The Kingsmen. Jeshi hili alitengeneza mahususi kabisa kwa kutumia wale watoto mateka ambao alikuwa akiwakamata then kuwakuza katika mazingira ya kijeshi. Mwisho wa siku ndo walikuwa wakimsaidia kuteka kingdom zingine. Sasa miongoni mwa Kingsmen wake walibuka vijana wawili waliokuwa wanaitwa Eric pamoja na Sarah. Vijana hawa walipendana na ikafikia stage mpaka Queen mwenyewe akatambua. Hii ilikuwa ni moja kati ya dhambi kubwa sana, kwani malkia yule wa baridi adhabu ambayo alikuwa anaweza kaitoa kwa kosa hili ilikuwa ni kifo. Sasa ukitazama vizuri vijana hawa ambao wamependana, utamuona Eric. Eric ni moja kati ya star maarufu sana, ameigiza kwenye movie ya Avengers kama Thor na vile vile ameigiza kwenye movie yake kama Thor. Baada ya malkia kugundua kwamba vijana hao wamependana, akaamua kuwapa adhabu moja tu, pale ambapo wataweza kupigana na vijana wenzao ambao walikuwa ni wanajeshi wenzao, wakawapiga, yani wao wakiwa wawili wakapigana na jeshi zima la malkia yule, basi watakuwa wana uhuru wao wa kuondoka. Hii inaitwa The Huntsman Winter's War ya mwaka 2016. Mimi naitwa Kacha Stories. Kwa stories za mashiko kama hizi unaweza kunicheki Instagram na TikTok kwa jina la Kacha_stories. Hashtag ni ya stories za mashiko.